Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Alhaji Muharram Hamis Pembe, mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa. Tupo katika wiki ya Mheshimiwa Mufti na Mufti wa Tanzania katika kufurahikia kusherehekea miaka yake 6 ya uongozi katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na kuwahudumia Waislamu wote wa Tanzania. Mheshimiwa Mufti, kama tulivyosema awali katika vyombo vyetu vya habari, kuwa anatimiza miaka 6 ya uongozi wake. Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa chini ya uongozi wangu, kwa kazi kubwa aliyofanya Mheshimiwa Mufti, tumeona tumpongeze, tufanye mambo ambayo yeye mwenyewe anayapenda na anayaridhia kuyafanya katika kipindi chote cha miaka 6 ya uongozi wake. Amefanya mambo mengi makubwa, amepita katika changamoto kubwa nyingi, lakini kama kiongozi amevumilia na ameweza kutupatia kile alichotupatia katika mafanikio ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Katika kuadhimisha wiki hiyo, tumeamua tutembelee wagonjwa hospitali. Mheshimiwa Mufti atakula na chakula na watoto yatima, kuna mashindano ya Qur'ani na mambo ya mpira, kutembelea wafungwa. Kwa hiki kidogo ambacho tulichopata na kutokana na uwezo wetu mdogo, tumeamua tufikishe kwa ndugu zetu wa JAI Taifa, JAI Amana pamoja na JAI Ocean Road. Kwa kazi kubwa ambazo wanazofanya kusaidia pata shida ya matatizo ya kuumwa, amefika hapa, basi JAI kazi lao ya kwanza ni kuhakikisha wanasaidiana na uongozi wa hospitali ya Ocean Road na Amana na kote nchini kuhakikisha yule mtu anapata salama na anarudi katika majukumu yake ya kawaida. Kwa kweli ni jambo kubwa analofanya. Tunaomba Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri JAI, waendelee na moyo huu, na watu wengine, taasisi zingine na mashirika mengine waone mfano ambao JAI wanaofanya na wao waige na wafanye support kwa kuwaongezea. Tunaomba Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kwa hii wiki zake ambayo tunaisherehekea kukizi mahitaji na mambo ambayo anafanya kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa katika hospitali yetu ya nchini Tanzania. Na JAI imeenea kote nchi nzima. Sio hapo Ocean Road wala sio Amana wala sio Muhimbili. Kila mkoa utakapoenda JAI unawakuta na wanafanya shughuli zao na huduma zao kama kawaida. Kwa hiyo leo tumeleta hiki kidogo tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu, tutakabidhi hapo kwa uongozi wa JAI, na wao tuna imani kabisa kwa shughuli na kazi wanazofanya hivi vitu vitawagaia wagonjwa, na kila mgonjwa kile kidogo kilichopatikana basi naye atakipata. Kwa hiyo naomba Sheikh usogee sasa nikukabidhi. Hii ni zawadi ya Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa kwa niaba ya Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania. Tumeamua leo kuleta hiki kidogo tulichokuwa nacho ili kiweze kusaidia watu wengine. Na hii tumefanya hivi ni changamoto kwa wengine waone, wafahamu, na wao vile vile waweze kutoa misaada yao katika hospitali na sehemu zingine kwa mahitaji ya watu ambao wanahitajia. Kwa hiyo tunashukuru sana, pokea zawadi hii, na kama una chochote basi utaweza kueleza jamaa na.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, tunashukuru kwa kiongozi wetu kutimiza miaka 6 na kufanya kumbukumbu ya ibada kama hii ya kuwaona wagonjwa na kutoa sadaka zozote zilizojaliwa kwa ajili ya wagonjwa. Tunamshukuru kiongozi wetu kwa moyo mkunjufu alioufanya, na sisi tumepokea zawadi hizi ili tuweze kutimiza lengo lake, kwa sababu ni moja katika ibada ambazo Waislamu wanatakiwa wazitimize, za kwenda kuwaona wagonjwa pasipo na kutaka dini zao, rangi zao, akhlaki zao nyingine zote. Ni kwamba hapa tuko katika jumuiya, na pamoja na kwamba serikali imetoa nafasi hii, sisi tuitumie katika ibada. Alhamdulillah, tunaishukuru serikali kwa kutupa nafasi ya kufanya ibada. Sio kwamba serikali hawana uwezo, la, na wao wameshirikiana na sisi, na leo kiongozi mkuu amedhihirisha kwamba hili jambo ameliongoza, na sasa amedhihirisha baada ya miaka 6 kuonesha hii ni sehemu ya ibada. Kwa hayo tunamshukuru kwanza kiongozi wetu, na tunamshukuru Allah Subhanahu kuja iweze kuwaendea jamii zote, washirikiane na JAI zote zilizoko Tanzania. Mungu atujalie, atufanyie wepesi wa kila hali, na mufti amuongezee afya, amwezeshe hali nzuri, hekima, ilmu na maarifa. Kwa hayo machache tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha yeye pamoja na mufti. Lakini namkaribisha kiongozi wangu mkuu Wa JAI Amir ili aweze kushukuru kwa machache.
Naam, shukran jazakallahu khair. Naam. Kwa niaba ya uongozi wa JAI Taifa, tunapenda kuwashukuru viongozi na wanajumuiya ya BAKWATA hususan vijana kwa kutimiza azma hii ambayo mmekusudia. Inshallah Mwenyezi Mungu awazidishieni kila la kheri. Na nina imani kipindi kijacho inshallah mtajipanga vizuri zaidi katika kuendeleza hili ili tuweze kufikia pale panapokusudiwa. Ocean Road tunao matatizo makubwa sana. Yaani huwezi ukayagusa hata chembe. Kuna colostrum bag zile. Kuna wagonjwa ambao hawawezi kwenda haja kawaida. Hiyo hali imetitia hapa. Tayari sehemu yake ya haja imeshaharibika. Kwa hiyo lazima ahitaji begi kwa ajili ya kuhifadhi kinyesi. Nina imani kabisa kipindi kinachokuja tukijiandaa katika hayo, basi ile faraja inaweza ikamfika zaidi mgonjwa. Lakini yako mambo mengi sana ambayo yanahitajika katika haya maeneo. Nina imani katika kipindi kinachokuja Mwenyezi Mungu akituwezesha, basi tunaweza tukajipanga kwa ukubwa wake zaidi ili tuweze kulikamilisha hilo. Lakini kwa kichache ambacho kilichotoa, nina imani kabisa Mwenyezi Mungu atatulipa kwacho. Lakini wito wangu haswa kwa vijana, kwa kuwa ni kamati ya vijana, hili ni jukumu letu, na ibada hii kama JAI hatuifanyi sisi kwa siku moja. Alhamdulillah, hii ni ibada ya kila siku, tunajitoa. Asubuhi ukishatoka msikitini unakimbilia kwenye ibada hii ya kuangalia wenzako. Baada ya hapo unaenda kwenye majukumu. Kwa hiyo nina imani vijana wa BAKWATA na wao mtajiunga katika JAI ili muweze kuifanya kazi hii. Mwenyezi Mungu awezeshe inshallah. Nina imani isiwe tena ni siku moja tusubiri tena mwaka mmoja au miaka 6. Hapana, ni daily routine. Kila siku tunafanyika hili zoezi. Alhamdulillah. Kama hapa kituo chetu cha Ocean Road kimekuwa na mapungufu. Hivi tunavyoona sasa hivi vijana kutoka Muhimbili wameshafanya khidma Muhimbili, tayari tena wamekuja kutenza nguvu hapa kwa sababu na ile uchache wa watu waliokuwepo katika haya maeneo. Lakini sio hao tu, tumejaribu kuchukua watu kutoka Ilala, Temeke, Kinondoni kwa ajili ya kutenza nguvu majukumu haya. Sasa ni ndio JAI Ocean Road. Mwenyezi Mungu awezeshe inshallah. Yaani kwa maana sasa kila siku muwepo, tuweze kugawa tu. Wako watu wanajitolea maziwa kila siku, wako watu wanajitolea sukari, lakini pia vile vile napewa taarifa na mwenyekiti kwamba tayari pia maziwa hapa yamekosekana. Watu lita 70 daily walikuwa wanajitahidi kutoa, sasa hakuna. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa tuifikirie hii kazi ni ya kila siku. Na tukiangalia wagonjwa mikoani ni wengi sana wanaoletwa kwenye hospitali hii hapa na hawana ndugu, na ndio maana utakuta baadhi ya ndugu tayari wako chini ya miti wanalala, hakuna hata maeneo ya kulala. Lakini wale wagonjwa waliokuwa hapa wameruhusiwa kurudi makwao, hakuna ule uwezo wa kurudi makwao. Hii ni kazi ya JAI ambayo inayofanyika. Sasa kwa vijana niseme kwamba mmekuja kulichukua jukumu. Mwenyezi Mungu awezeshe inshallah. Ni jukumu mmelichukua leo, lisikite likaishia hapa, kwamba liingie kwenye akili kwamba pale Ocean Road tuna dhima. Hii ni dhima yenu inshallah. Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Wabillahi tawfik. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuwakumbushe tu kuna mambo ya uchangiaji wa damu, pelekeni basi ujumbe.
Naam inshallah. Na pia vile vile tunakuaga na mazoezi ya damu. Kama tunavyoona kansa, miongoni mwa mambo ambayo yanashambuliwa ni mfumo wa damu. Sasa damu inahitajika sana. Huwa tuna kawaida katika vituo vyetu tunatoa damu kwa mwaka mara tatu. Kwa maana kila baada ya miezi mitatu au miezi minne tunatoa damu. Lakini zoezi hilo hatujaweza kulikimbiza hapa Ocean Road kama kituo cha Ocean Road. Sasa nina imani katika pia kukamilisha hilo, jitahidini inshallah, mjipange, mjiorganize, basi tuleteni watu wa kutoa damu. Tutolee damu hapa hapa Ocean Road pia vile vile inshallah. Ingekuwa imekaa vizuri zaidi, ni zawadi kubwa mno. Yaani wewe mwenyewe sasa unaitoa. Mimi nadhani katika hilo eneo ni eneo muhimu. Tunajitahidi vituo vyote na wanaelewa hilo. Na ni katika jambo kubwa sana, kwa sababu damu inamsaidia muhanga wa ajali, damu inamsaidia mama mjamzito, lakini damu inasaidia watoto. Lakini zaidi kwa yote, wenye kansa nao wanahitajia damu sana. Tulikuwa pale Ocean Road, I mean pale Amana sasa hivi wako watu kama watatu wanne wamekimbilia amiri wa pale. Amiri, tuna tatizo la damu hili na hili, inakuwaje? Sasa naambia lazima na nyie mtoe damu ili muweze kuwasaidia watu. Kwa hiyo ni jambo la msingi, lakini all in all, wewe mwenyewe damu ile inaweza ikakusaidia. Huwezi ukajua. Unaweza ukatoka hapo nje ukapata ajali na damu ile yenyewe ikakusaidia na wewe tena mwenyewe. Kwa hiyo tujitahidini katika hayo maeneo pia tuyafanyie kazi inshallah. Allah tuwafikishe inshallah.
Na kwa kumalizia kuhusiana na swala hilo la damu, amiri wetu hapa ametoa wito, na mimi kama mwenyekiti wa jumuiya ya vijana BAKWATA Taifa nawahamasisha vijana wote nchini, sehemu yote huko walipo, damu kitu muhimu sana.
Kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu wagonjwa. Kuna vitu ambavyo vitahitajika, vinahitaji uwezo wa kifedha, kama hayo magari na nini na vitu vyote, lakini kama damu iko katika mwili wako, unatakiwa uende tu katika kituo kwa utaratibu, ukipimwa afya yako, ikionekana damu yako inafaa, basi itatolewa. Na wala watu wasiogope kwenda kutoa damu. Kama mtu damu hairuhusu kutokana na afya yako ilivyo, huwezi kutolewa. Ndio utaratibu wa kihospitali, kwa sababu hospitali wanachukua damu yako ili kuwasaidia wagonjwa wawe salama. Kwa hiyo hawawezi kukuchukua wewe mzima wakakusababishia wewe matatizo ili waende wakamuokoe mtu mwingine, kitu hicho hakiwezekani. Kwa hiyo utapimwa damu yako, itaangaliwa na afya yako iko nyingi na inaweza ikatoka na ingine ikabaki kwa ajili ya kukusaidia wewe na ingine iende kusaidia watu wengine. Kwa hiyo vijana wote nchini, hususan vijana wa BAKWATA Taifa, na tutaweka program maalum, Mungu akijalia mwezi ujao tunaweza tukaja tukatoa, lakini kwa wote wengine kokote pale walipo nchini watoe damu zao ili ziweze kusaidia wagonjwa. Hii yote katika kuadhimisha wiki ya Mufti. Leo tumepata faida kubwa sana kwa maelezo kutoka kwa kiongozi wetu hapa wa Ocean Road, lakini kwa amili wetu. Ameeleza kwa ufasaha kabisa ufafanuzi, na ina amani vyombo vya habari vitafikisha ujumbe, na wote ambao waliosikia ujumbe huu tunaomba waufanyie kazi kwa ajili ya kusaidia wagonjwa. Waza, asalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kwa ziada tu tunaalikwa utoaji wa damu utakuwa tarehe 25 mwezi huu pale hospitali ya Amana. Kwa hiyo inshallah karibuni kabisa.
Inshallah.
Karibuni sana katika hilo jukumu inshallah. Tuwe pamoja. Amin.
Asante. Dua. Dua, dua.
Dua. Ngoja Sheikh Haidar tupatie dua ya Kiswahili.
Eti kuna mtu atatoa shukrani kwa upande wa
Kuna shukrani kwa upande wa kina mama.
inaruhusiwa?
Haina shaka labda.
Basi aje.
Njoo mama, njoo. Hapa basi, hapo hapa kamera.